Wa upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Kwa imani, imani, oh imani.
Kwa imani, tutashinda. Kwa imani.
Kama ishivyo Bwana wa majeshi ambayo nasimama mbele yake, hakika nitakuombea maombi ya maombi. Na ushahidi wa 100% yatafika mbinguni. Danieli aliomba kwa kufunga siku 21. Hakuona dalili ya maombi yake kujibiwa. Kumbe mkuu wa anga, anga la Uajemi. Maana maandiko yanasema vita vyetu sisi si juu ya nyama na damu, bali ni juu ya wakuu wa anga, wakuu wa giza baya. Kwa mkuu wa anga la Uajemi. Maana hata hapa Dar es Salaam kuna mkuu wa anga anayemiliki anga la Dar es Salaam, kuna mkuu wa anga anamiliki Dodoma, Mwanza, lakini pia kuna mkuu wa anga anamiliki taifa, lakini pia kuna mkuu wa anga anamiliki bara Afrika, kadhalika na kadhalika. Kwa mujibu wa Biblia, wakati Mungu amekusudia kumjibu Danieli, Biblia inasema alimtuma malaika Gabriel ampelekee Danieli majibu ya maombi yake ya siku 21. Na Danieli alikuwa anaomba, anaiombea toba nchi yake Israeli, kwa tunaishi wa mishoni, tumekuwa koloni la Wababeli kwa sababu ya dhambi za baba zetu, tuliacha kusikia sauti yako. Leo tumekuwa watumwa, tuko Babeli kama watumwa, tusamehe. Ndio ilikuwa maombi ya Danieli, tusamehe. Kwa malaika Mungu akamtuma Gabrieli. Gabrieli katika ile safu za malaika, yeye ni mjumbe tu, kile mamlaka hana. Ikabidi Mungu amwamuru Mikaeli, malaika mkuu aliyelisi kiti cha Lusifa. Maana malaika mkuu alikuwa ni huyu baba wa uongo, joka wa zamani. Akiwa mbinguni alikuwa haitwi shetani, anaitwa Lusifa, kiumbe mzuri wa kupendeza sana. Kitabu cha Isaya na Ezekia kinasema Lusifa alikuwa anatembea juu ya mawe ya samani, yaspi, sumai, nini na nini, huku akiimba na kumsifu Mungu. Jiwe moja baada lingine, makubwa zaidi ili kanisa, ya samani kabisa kabisa. Alafu alikuwa hitaji mpiga kinanda, anasema Ezekia. Kinanda kiliundwa kwa asili yake, kiko ndani, hizi mbavu zake hizi ndio kiko kinanda. Akifanya unasikia muziki unapigwa mzuri kweli kweli. Yeye akisema tuimbe Mungu mwamba wenye imara, hahitaji mtu pige kinanda. Kwako nitajificha.
Maji yaliyotoka humu. Mungu akamwambia pale, Gabriel akamwambia Daniel, tangu awali ulipokusudia kumwomba Mungu, pale pale maombi yako yalifika mbinguni. Sababu ya majibu kuchelewa sio mimi, ila mkuu wa anga la Uajemi alinizuia mpaka nikapata msaada wa malaika mkuu, bosi wetu Mikael. Yeye ndio amemdhibiti hivi, nikapata mpenyo, nimekuja. Lakini kwa taarifa yako Danieli, nyingine ya ziada, sio tu maombi yamesikiwa, lakini wewe mbinguni, mbingu inakuhusu, ni mtu upendwaye sana kule mbinguni. Mungu anakuhusudu sana sana, lakini kwa kula yako Danieli utasimama. Kwa hiyo naamini maombi ya maombi ambayo sina maana kwamba nitakuombea hapa, baada ya hapa yamekwisha, lakini hata wakati binafsi ambao Mungu atanipa sintakusahau. Joseph aliwaomba wasaidizi wa Farao waliofungwa au kwa bahati mbaya kwa makusudi, kabla hawajatoka jela, waliota ndoto. Yusufu akasaidia kutafsiri kwamba wewe ukitoka jela hapa unakwenda kunyongwa kwa amri ya Farao, na wewe ukitoka hapa madaraka yako uliyonyang'anywa na Farao utarudishiwa. Ombi langu kwenu, naomba mkifika mbele ya mkuu wa nchi Farao, msinisahau. Msinisahau. Mwambie Farao yuko kijana mmoja wa Kiebrania yuko jela miaka sasa bila hatia. Lakini binadamu walivyo, wakaenda kule wakaanza kula baga, pizza, wakamsahau. Lakini haki yangu unaweza kuichelewesha, lakini kuizuia huwezi. Huwezi ukaifuta ndio ya Mungu kuhusu maisha yangu. Yaani ndio ya Mungu kuhusu maisha yako wewe, hakuna atakayefuta. Watapambana we, lakini hawatashinda. Ndio maana hatuwezi kuyaacha kuyaishi maneno ya baba zetu waliosema kwao kuna mkono wa mwanadamu, lakini kwetu kuna mkono wa Mungu aliye hai. Wala hatasubutu kuyasahau maneno ya baba zetu waliosema Wamisri mnaona leo hamtawaona tena. Hatuwezi kuyaishi na kuacha kuyaungama maneno ya wazee wetu waliomwambia Nebukadneza, hatuwezi kuabudu miungu yako.
Hata ikiwa hivyo, Mungu wetu anaweza kutusaidia. Ndio maana wakati wote, miaka yote inaenda inarudi, nasema wakati wote acha amaki. Mungu aanzagi hivyo. Huwa anakuja wakati maji, unga umezidi maji, kitu kama hicho. Au maji yako shingoni, ndio ujaga mtakatifu. Wewe unashika yale pale aliyozungumza basi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Yusufu alizani ndio ukombozi wake unakaribia, ulichelewa. Siku asiyotegemea. Wakashangaa hapo kwenye mlango wa gereza bila taarifa, yamekuja magari ya Farao yakisema ndani ya wafungwa hawa hamna kijana Mwebrania anaitwa Yusufu. Yusufu anashangaa, nini unaitwa na mkuu wa nchi Farao? Mimi saa ngapi? Sasa hivi. Wakati ukifika mambo yote yanakuwa bam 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 bam. Fungua milango ya mbingu, naomba niingie, ingie. Dilumba sana, dilumba, dilumba, dilumba sana, dilumba, oh, dilumba sana, dilumba, oh, dilumba sana, dilumba, oh, dilumba sana, dilumba, dilumba sana, dilumba, dilumba sana, dilumba sana, nguruvi, dilumba sana, nguruvi, dilumba sana, utange, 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 dilumba, dilumba sana, dilumba, dilumba sana, dilumba, dilumba sana, dilumba sana, dilumba, oh, Dilumba sana, dilumba, dilumba sana, urubi, utange, urubi, utange, urubi, utange, urubi, utange, dilumba, dilumba sana, dilumba, dilumba sana, dilumba, dilumba sana, dilumba, dilumba sana.
Kipindi cha Tutashinda kimekuwepo hewani takribani zaidi ya miaka 13 sasa. Kimekuwa baraka na furaha kwako na wengine wengi. Ili kiweze kuendelea kuwepo hewani, unaombwa kuchangia gharama za urushaji wa kipindi hiki ili kiendelee kuwepo kila mwezi. Changia kupitia huduma ya M-Pesa namba 0754606082 ama Tigo Pesa namba 0713725473. Kutoa ni hiari, kutoa ni moyo na si utajiri. Toeni kwa imani na Mungu atawalipeni.
Kitabu hiki mnaweza kukiita ni kitabu cha hekima za Selemani, hekima za Anton. Hekima za Anton, sio? Aha. Bam bam. Maneno ya Selemani ukiyaishi utakuwa salama sana. Mithali 15, Selemani anasema wakati wote majibu ya upole yana uwezo ya kugeuza hasira ikawa furaha. Mahali pengine anasema ulimi laini una uwezo wa kuvunja mifupa, akiwa na maana ya kwamba mkumbuke kwamba Samsoni alikuwa na uwezo wa kuua watu 1000 na kitu kwa muda mchache tu. Mkimfunga kwa kamba au mnyororo anakata. Lakini ulimi laini wa Delila. Delila unaweza kumwangalia kwa upande huu ukamwona ni kama mwanamke muovu, lakini kwa upande huu unaweza kupata hekima. Delila, jitu ambalo limeshinda mataifa na makabila ya Wafilisti. Delila alimmaliza Samson kwa maneno tu. Maana watu wote walikuwa hawajui siri kwa nini Samson ana nguvu. Nini chanzo cha upako wa Samson? Hawajui. Delila alimtekenya Samson kwa maneno. Kwa maneno. Niambie siri za nguvu zako ni nini? Ukinifunga kamba hivi hivi. Yeah. Baadaye anakata. Sasa kama unanipenda niambie siri za nguvu zako ni nini? Na kipaji cha kuzungumza walipewa wanawake. Mimi akati nakuwa watu ambao tuko na umri mmoja wanawake, Tangu nawaona wanasema hivyo hivyo. Shikamoo, habari ya asubuhi. Habari ya jioni. Nakwenda shule chekechea. Mpaka anakuwa mtu mzima, mama miaka 60. Habari ya asubuhi, habari ya jioni. Hivyo hivyo tu. Mimi nilipofika miaka 18, si 21. Nikashangaa sauti ile yote imeisha. Habari ya asubuhi. Habari ile ya asubuhi imeshaisha. Kumbe mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kuzungumza. Mwanamke huwa hafoki. Ukiwa mke anafoka, jua hiyo scraper si scraper si sema nini, mwanamke afokagi. Hata kwa mwanaume analia, jua huyu ana omsi za kike. Mwanaume analiaga. Wala upendezi. Mwanaume akilia wala apendezi. Lakini kulia walipewa watoto na wanawake. Unalia nini? Mchungaji, mamangu amekufa. We pumbavu. Mwanaume anakohoa tu. Nini bwana? Mama, utajua tu uso tu umeparara kwa huzuni. Nini bwana? Mama amekufa. Ametangulia mbele yake. Sio wewe mwanaume mzima unapepewa eti amefiwa na mke wake, unakupepea. Bwana jipe moyo, ni kawaida. Pumbavu. Wewe jaribu kulia kama unapendeza. Jaribu. Mwanaume hata akilia utoto macho tu yanavuja maji basi. Anaondoa ile sumu. Macho tu yale maji basi. Uje kuna kimemgusa. Sio mpaka sauti kabisa ndugu yangu. Yaani mimi maisha haya yamenishinda. Hii nini? Kodi ya nyumba wananifu. Bwana we, jipe moyo, Mungu yupo. Delila alimweka chini Samson kwa maneno tu. Akasema asili ya nguvu zangu ni haya manywele haya. Wembe hauje kupita kwenye kichwa changu tangu nimezaliwa. Ukitoa hizi nywele tu, mimi ni mtu kama wengine wote. Kama umesoma, ndio Delila akamlaza Samson, akaanza kumfanyia massage. Wengine hapa tangu mmeoa hata maana massage hujui. Unapewa tu ripoti tu na mke wako, madaftari hamna ya watoto. Ukija kesho nguo za shule zimeisha. Ukija jioni gesi imeisha. Ukija kesho kutwa ruku imeisha. We mama, hata sababu useme mume wangu umechoka, nifanye massage kidogo mume wangu, habari ya kuchoka kazi, hamna kazi tu, mimi nabandikwa tu. Si gesi, kila ruku imeisha, nini imeisha. Hata siku moja tu sasa mume wangu nao umechoka sana, empumzika nikufanyie massage. Kama utamfanyia mume wako massage, utasema mume wangu siku hizi analala huko huko. Mimi nikiwa mimi ndio mshauri wako, nitakuuliza kwa nini? Sijui amepata bi mdogo. Yule sio bi mdogo, yule ndio bi mkubwa sasa. Si amekuzidi point. Hiyo ndio bi mkubwa sasa. Ndio. Pita mjini, hata hapa Dar es Salaam, nenda Ubungo, nenda Mwanza. Ile Mera kule, si Mabatini, nenda kule. Vichaa wengi ni wanaume. Ni ngumu sana kumkuta kichaa mwanamke. Uongo. Ukutana vichaa 100, 90 ni wanaume. Wana msongo sana wa mawazo. Na mbaya sasa wanaume wenyewe kusema wamenyimwa. Unajua wanawake wanasemaga, wana vikoba, kwenye vikoba ndio wanasema sema huko, si wanakutana.
Mimi saluni kule, mimi si kuingia saluni ya wanaume, ni watu wanaongea. Ni kutoa wananyoa tu nywele hao, lakini wanawake wanasema kweli, mwenzangu, mwaya mwaya mwaya. Wanaume wasemagi. Ni ngumu sana kujua hisia za mwanaume. Kwa hiyo wanakufa na mambo yao. Ndio vichaa wengi ni wanaume. Na dunia imejua. Hebu tupige mahesabu. Duniani siku za wanawake ziko ngapi? Siku ya kunyonyesha, si mwanamke huyu? Siku si ya watoto si nini? Si mwanamke huyu? Au kuzuia kansa ya titi, si mwanamke huyo? Kuna siku ya tezi dume duniani ya wanaume ipo. Siku ya uzazi, si ndio wao wao? Yaani wamepewa sherehe kibao. Hata siku ya kina baba si iko moja tu nadhani, si tena haina shamla shamla. Siku ya baba si. Lakini zote za wanawake tu. Kwa hiyo wana mahali pa kupumulia. Wana siku si za dini, usipige mwanamke, mwanamke sio anapigwa kwa kanga, mwanaume anapigwa kwa bunduki sijui sijui. Zote za kwao. Sasa nasema hapa iliyofanya Samsoni apoteze upako ni masaji. Akamlaza magotini pake, akaanza kumfanyia masaji. Pale angemwambia luku imeisha, wangeelewana. Najua unaelewa ninachoongea. Ikifika ule muhula wa kulipa ada shuleni, wewe unawahi nyumbani. Kiingia tu unakabidhiwa barua to ya ada. Si tulipa ukulipa bwana, ndio tumeanza. Sema amen. Samsoni alipolala kwa sababu ya mapenzi ya moyo ya Delila, alilala na nywele zilinyolewa na Wafilisti, nguvu zote zikaisha. Lakini habari njema ni hii, wa kwanza ni wa kwanza tu. Wa kwanza huwa havai moja hata kidogo, wa kwanza ni wa kwanza tu. Pamoja na kumkamata Wafilisti na kumtoboa macho na kumpa kazi ngumu ya kusaga ngano, kitu kubwa, msihiri huyu mnaziri wa Mungu anadhalilishwa katika mikono ya wapagani. Hayo yasikutishe. Maandiko yanasema kila jambo utaijua mwisho. Piga moyo konde, muamini Mungu. Najua si watu wote wanakupenda, wala hawapendi unavyovaa, hawapendi unavyoishi. Achana nao, songa mbele, Mungu yupo. Siku wanaazimisha uhuru nchi yao Wafilisti, mwaka wa taifa, siku ya taifa lao kama nchi. Kalogosi wao wakasema atakuwa Samson. Ya ndio katuni itapita hapa, inacheza hapa kama katuni, inacheza ngoma za Wafilisti na macho hana. Moyo wa Samson umedwea, anakumbuka miaka yake ya ujana ambapo alikuwa shujaa mwenye kutisha. Leo mburukenge hawa wananzalilisha.
Wafilisti, watu wasiotahiriwa hawa wananizalisha mimi Myahudi. Mungu mwema, hata wakifunga milango yote pale ukiangalia ili usipate hewa, kuna mahali ukiangalia utaona kuna katundu kanatoa oxygen kwa mbali. Wakamtuma kijana mmoja aende kumchukua Samson kule amlete pale. Ndio katundu wako sasa. Samson akasema, wewe bwana mdogo, sikiza kwanza. Naomba nipeleke mahali ambapo ndio nguzo za hii stadium yao. Kijana ni Mfilisti, lakini Mungu ameweka tundu kwa mbali. Huwezi kumzuia Mungu asiye mpango yake kuhusu mimi au kuhusu wewe. Huwezi. Ndio. Kule Samson, yule bwana mdogo akampeleka Samson hapo. Kama mzee, hapa ndio hii stadium imesimamia hapa. Sema, au ni Samson. Macho walitoboa na misumari. Kwa mbali akagusa nywele zake hivi. Akaona zimeanza kuota. Akaona nywele zimeanza kuota. Adui yangu usifurahi napoanguka, maana nitainuka tena. Kwa Bwana, Paulo anasema kitabu cha Korinto, kwa Bwana mtu huanguka na kwa Bwana mtu huinuka tena. Selemani anasema mwenye haki huwa anaanguka chini mara 7, lakini huinuka tena. Usikate tamaa, wacha watu wakupuuze. Iko siku nywele zitaanza kuota tena. Vichungi 7 ambazo ni roho 7 za Mungu zilikuwa kwa Samson hapa. Vichungi 7, roho 7 za Mungu: maarifa, ufahamu, hekima, uwezo, roho 7 za Mungu. Pale siku ya 7 Mungu alipumzika, vichungi 7 vya Samson. Mara 7 ndani ya siku 7 ngome za Jericho zilianguka, vichungi 7 vya Samson. Wanasherehekea kule. Bwana wewe, kelele za tembo za chura azimzuii tembo kunywa maji. Ndio maana tumeimba hapa kwa lugha ya kule kule kwamba nguruvi utange. Wanasema ndugu zangu kule, nguruvi utange, nyongise utange, wake Mungu nisaidie, utange kwa mazuri yote uliyotenda, ndirumba ndirumba sana. Samson akasema, Mungu naomba unirehemu tena unikumbuke, ulilipizie kisasi dhidi ya Wafilisti kwa macho yangu mawili. Akigusa nywele zimeanza kuota. Akakamata, akashika zile nguzo hivi. Hawa wanajua hana nywele huyu, hawakujua ameanza kuota. Yeye anajua siri ya ngata, anajua nani? Siri ya mtungi anajua. Aha. Sio mzee upako, ameishiwa upako. Mimi huyu huyu huyu.
Akati na upata ulikuwepo wewe? Hata kama sio wewe hao. Akati na upata unajua niliupata wapi? Anajua Samson ameanza kuota, nywele zinawasha, zimeanza kuota hizi. Akamwambia Mungu, naomba niondoke na umma wote huu. Wale wanamdharau tu, hamna huyu kuisha, huyu hana lolote. Bwana we, ile jabali likainama hivi. Afu likainuka. Ile kuinuka namna hii, akainuka na zile kuta zote. Mimi na imani kwamba utafanikiwa. Sina shaka hata nusu. Hata kidogo. Naamini yale ambayo utayaleta madhabahuni hapa yatapata majibu hapa hapa. Tutakuwa tunategemea tu udhihirisho. Udhihirisho. Huo ndio utafuata huko sasa. Lakini majibu utapata hapa hapa. Sema na mimi hapa hapa. Sema na mimi hapa hapa. Papo kwa papo. Haya ni maombi juu ya maombi. Kanamiza kwa makofi. Kamwe siwezi kudanganya. Haitakuja kutokea. Kama jambo halipo nitasema halipo, lakini siwezi kudanganya. Subutu. Kudanganya watu ni kujivunjia heshima ya utu wako. Kama unaona moyoni uko mwepesi, ule uzito wa uungu haupo, sema tu kwamba jamaa, leo nguvu zimeniacha. Wafilisti wamekata nywele kama Samson, msubiri ziote kwanza. Si unasema tu. Na baada ya hapo unakula ugali kwa amani. Kwa unakula ugali kwa samaki huku dhamira inakususa. Kipa umeongea uongo. Lakini kule ndani niko mzito sana. Hapa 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 hapa. Ile wanasema kule tatu mzuka. Una hela kidogo unapata nyingi. Hasa hii sio tatu mzuka, hii ni saba mzuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni saba mzuka. Nakwambia kweli. Katika miko yetu sisi, miko yetu, acha Biblia, miko mtu kama mimi nakatazwa kata kata na miko ya babu zangu waliozaa babu zangu, kwa sio wale kina Ibrahimu hawa, kwa sababu mimi walinipa uchifu kwamba wewe utakuwa chifu nikiwa kibango hapa hapa, wewe ni chief, sio hawa natoka ukoo wa machifu, lakini mi katika watu wote mimi ndo nikateuliwa, wewe utakuwa chief, utaongoza. Hasa miongoni mwa miko ya machifu ni kudanganya watu wanaowaongoza. Ukitaka ukiuke katika baadhi ya miko ni kudanganya watu unaowaongoza hali wanakuamini. Moja. Lakini kazi kubwa ya chifu ni kuhakikisha watu wake wote wanakuwa salama.
Hasa ukichukua uchifu plus upako wa Yesu, wewe si mambo yako yanakuwa bam bam tu. Mambo yako yanakuwa bam bam. Usiogope. Usiogope kabisa kabisa. Na ndio maana anasema hata nikipata wakati wangu binafsi nitakukumbuka kwenye maombi yangu. Kwa kidogo basi. Mnakuwa ile ya hela kidogo. Ukiitwa pale kwenye kikao cha harusi pale, naomba fulani, mama fulani changia. Usiseme kutokana na ufahamu wangu mdogo. Pumbavu. Ikiwa mimi ndio mwenyekiti wa kikao, nasema wewe kaa chini, hataki kuongea mtu mwenye ufahamu mdogo hapa. Kaa, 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 kaa. Kutokana na uelewa wangu, nani anafahamu kila kitu? Unaweza kufahamu jambo hili, mwingine anafahamu lile. Si ndio? Wewe kama umesomea sayansi, mimi nimesomea uchungaji. Wewe umesoma mambo ya uchumi, mwingine amesoma mambo mainjinia wale wa barabara. Sasa usiseme eti kutokana na ufahamu wangu mdogo. Hapana. Mimi nikiambiwa naomba mzee upako changia, nitakoa. Kabla sijachangia kutokana na ufahamu wangu mkubwa, ndio. Yaani safari anasafiri Mwarabu, akisafiri Mnyamwezi kenda kwenye ngoma. Ujionavyo ndivyo utakavyokuwa. Biblia inasema ujionavyo ndivyo utakavyokuwa, na kila mtu atavuna matunda ya midomo yake. Kama unajihisi una ufahamu, usiongee kabisa. Usiseme si ufahamu wangu mdogo. Basi hilo usiliseme na hili usiliseme. Wewe changia tu moja kwa moja tu. Ngoja. Nataka tuzungumze. Unazungumza nini? Subiri. Wewe umesoma darasa ngapi? Si unamjibu tu. Hapo kuna mtihani hapo. Mambo ya darasa ngapi yanaingiaje hapo? Kuna mtihani hapa? Umesoma darasa ngapi? Mimi nimesoma mpaka chuo kikuu. Na wewe? Mimi nimesoma shule ya msingi. Nani boss? Mimi nimesoma shule ya msingi. Hii nyumba bila msingi ingesimama. Mimi nimesoma shule ya msingi. Tena shule ya msingi ya miaka yetu ile ilikuwa ya msingi kweli kweli, sio kama hizi. Ya msingi hasa. Soma. Nimesha saba. Bwana wewe. Umesoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Inakuwa saba ile. Miaka saba yote bado sio msomi. Yaani umekaa darasani miaka saba bado sio msomi. Wewe msomi. Yetu tumbisha tu yale madarasa kwamba mwenzangu uliendea kule shule ya juu. Mimi nikasema hii ya msingi inanitosha. Afu basi full stop. La, jipe mwenyewe.
Siku moja mtu mmoja akaniuliza swali. Akasema, mzee Upako, wewe umesoma mpaka darasa la ngapi? Umesomea uchumi wewe? Mimi nikamjibu, hapa niko benki hapa. Nimekuja kuomba kazi benki mimi. Pengine mambo ya science haya, nimeenda Muhimbili kuomba kazi ya udaktari. Wewe niulize, Biblia umesomea wapi? Hii ndio ofisi yangu. Sisifii, najieleza. Na mimi ni bonge la mwanazuoni. Mwanazuoni mkubwa kabisa kabisa. Mkubwa kabisa kabisa. Ndio maana Mungu hakubali kunipoteza. Mambo ambayo ameinvest ndani yangu ili amfinyange mtu mwingine kufikia kiwango changu, itamchukua miaka ile ile mingine. Sasa sina kitu. Kwa lazima Mungu anilinde. Sababu amewekeza kwangu utajiri wake. Kwani nini? Kitabu cha Efeso wa Filipi mlango wa 3 niliandika mimi? Siandika Paulo mwenyewe. Kwa sababu ni Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya sheria mimi ni Farisayo. Siku ya 8 nilitahiriwa. Nimekuwa na bidii ya injili kuliko wenzangu wote walionitangulia. Niliandika mimi hiyo. Zaidi ya yote ninakaza mwendo. Nachuchumilia ya mbele huko. Pili. Sio kwamba nimefika, nakaza mwendo nipate thawabu ya wito mkuu wa Mungu Baba. Niliandika mimi. Hapa Bwana alikuwa anajisifia au anajieleza? Aliyesema mimi ni bonge la mitume kuliko mitume wote, si Paulo? Kitabu cha Wakorintho wa pili 11. Katika tabu kuzidi sana, injili hii nimeisumbukia. Nimepitia shida nyingi sana za baharini, hatari za ndugu wa uongo, nimepigwa mara kadhaa na Wayahudi kwa ajili ya injili, lakini maisha yangu hayana thamani kama kumaliza mwendo huu. Kwa hiyo ninachosema, kwa kuwa Mungu amekuthamini, na wewe jithaminishe. Sitorudi hata wenzangu wakiniacha, hata wenzangu wakiniacha, hata wenzangu wakiniacha, kamwe kamwe. Baba mtukufu na mtakatifu, Mungu uliye mkuu wa wajenzi wenye hekima, fanya mbingu na nchi, usiyeshindwa kwa lolote, ulimwambia Moses mtumishi wako, nitawatangulia, nitaweka utisho mbele yenu. Yeshua, hakuna mtu yote mbele yako atasimama. Kwa namna ile ile ambayo nilikuwa na Musa, ndio nitakuwa na wewe. Tafakari sana maneno ya mtumishi Musa mtumishi wangu, maana nimeazimia kustawisha, kukupa ustawi mkubwa dhidi ya makabila na mataifa. Unakwenda kumiliki nchi Na mataifa walio na nguvu kuliko wewe, wengi zaidi ya wewe, lakini usiogope, maana mimi nitakuwa katikati yenu. Na tukiingia mkataba wa uaminifu, hakika magonjwa ya Wamisri hayatawapata, na miaka yenu itatimia, na kila kazi ya halali mtakayoitenda itabarikiwa. Hakutakuwa na tasa kwenu wala uharibifu wa mimba, kwa kiwango cha utu wenu na hata wanyama wenu. Silaha nyingi zitafinyangwa juu yako ili kuzuru. Usiogope. Utapita kwenye mito na maji mengi, usiogope, maana hautagharikishwa. Utapita katikati ya moto, usiogope, maana hautateketea. Itoshe kusema wewe ndiye Mungu, mwamuzi na mhukumu wa haki, unayesimamia na kuyaishi maneno uliyoahidi. Ndiposa ulisema kamwe Daudi sintamwambia uongo, na kamwe sintojuta, maana mimi si binadamu, wala sintagaili, maana mimi si mtu. Hakika alisema Balaam nabii muasi kwamba hakuna uganga wala uchawi ambao utaweza kumzuru Israeli, maana Mungu wake amemwatamia. Anamkinga pande zote kwa kingo za Ayubu, kwa malaika wenye upanga wa moto katao kuwili. Napenda uwepo wako Mtakatifu, napenda unavyozungumza, napenda hekima yako, napenda maneno yako. Parapanda ikilia, ni kiu ya moyo wangu niwe miongoni mwa hao utakaowanyakua, au utakaponiita nirudi katika udongo, ndimi zangu hazitakoma kukusifu na kuabudu. Nasubutu kusema, nani kama wewe? Nani mfano wako? Dua yangu asubuhi ya leo, njoo utuponye, njoo utubariki. Tega sikio lako, sikia dua ya roho yangu, sio moyo, roho yangu inaomba. Roho yangu ina shauku kuona watu wako wanabarikiwa, wanafanikiwa. Unawashikiza maarifa katika mioyo yao, unawaondolea nuksi na baraha, unawaongezea nguvu ya ufahamu na akili iliyo bora tena yenye afya, sasa na hata milele. Shauku ya roho yangu ni kuona hata mifupa yao na mafuta yaliyo ndani ya mifupa yao inapata uponyaji leo. Leo Mtakatifu. Sasa Bwana wa majeshi, maana siku ya leo kamwe sintaiona. Na kuomba sana na kusihi mno leo, tenda iliyo mazuri, tenda iliyo mema, yale ambayo ulikusudia tangu tangu hata. Kwa roho ya unyenyekevu, kwa roho ya mapenzi makubwa kwako na ufalme wako, Baba, nakuomba tena kushukuru sana kwa maana umenisikiliza.
Mungu yupo. Ah, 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 Mungu yupo.
Ah, Mungu yupo.
Mungu yupo.
Ah, Mungu yupo. Ah, Mungu yupo. Ah, Mungu. Ah, Mungu yupo. Ah, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Oh, Mungu, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Ah, Mungu, Mungu. Mungu yupo. Oh, Mungu yupo. Oh, oh, Mungu yupo. Oh. Anaitwa Yahweh. Nilimuona Seru. Ah, nilimuona Seru. Ah, nilimuona Luzu. Ah, nilimuona Luzu.
Mzee wa upako Antony Lusekelo.
Mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni. Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo. Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukilivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.